Karibu sana mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, muda mwafaka kabisa kwa wewe kuweza kupata matukio mbalimbali katika kipindi hiki. Lakini kabla tujaenda mbali, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambao ulikutanisha mabingwa wa kihistoria Yanga dhidi ya Tanzania Prisons umemalizika hivi punde uwanja wa Taifa. Mohamed Mohamed ni shuhuda wetu aliyoko pale uwanja wa Taifa, na sasa niko tayari kujiunga naye ili aweze kutupa machache baada ya mchezo huo kukamilika.
Mchezo uliomalizika hivi karibuni hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kati ya wenyeji Yanga Sports Club ambao mchezo uliomalizika muda mchache uliopita hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambapo wenyeji Yanga wamelazimishwa sare na Tanzania Prison kutoka kule jijini Mbeya katika mchezo ambao ulikuwa mzuri kuanzia kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili. Pia walivyorejea uwanjani, kila timu ilionekana kuwa ikipambana kutafuta matokeo ya ushindi kwenye mchezo huu ili kujisogeza katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi ambao Yanga wanapambana kusogea juu kabisa kwenye msimamo wa ligi pale nafasi ya pili, lakini pia Tanzania Prison nao wanapambana kufuta ule uteja kwa Yanga, kwani katika mchezo uliopita wa ligi kuu walipoteza pale Samora mkoani Iringa, lakini pia katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports pia walipoteza dhidi ya Yanga, lakini hii leo wameweza kupambana na kuondoka na alama moja katika uwanja huu. Langu jina ni Mohamed Mohamed, nirejee hapo studio.
Na Mohamed akitujulisha yaliyotokea pale, lakini sare ndio matokeo ya mchezo huo ambayo leo hii umechezwa katika uwanja wa Taifa. Lakini tukumbuke kwamba kuna michezo mbalimbali imepigwa mapema kabisa. Azam FC walikuwa katika mchezo dhidi ya Coastal Union wakitaka kulipiza kisasi cha kile kilichojitokeza katika mzunguko wa kwanza wa ligi hiyo, lakini mambo hayakuwa mazuri kwa Azam FC baada ya kupoteza kwa mabao 2-1. Kocha msaidizi wa timu ya Azam FC Idi Nasoro Cheche au Idi Nasoro au Idi Cheche ameweza kuwatupia lawama wachezaji wake kwa kushindwa kufuata maelekezo ya benchi la ufundi na kusababisha kupoteza mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Tumsikilize Cheche.
Kikubwa niseme kwamba wachezaji wetu leo hawakuwa vizuri hasa katika maagizo tuliwaelekeza. Kwambia Coast wanacheza nyuma, lakini ni wabaya kwa mipira counter attack. Kwa hiyo mnapoenda kucheza kona, mnapoenda kushambulia, lazima mkae vizuri huku nyuma. Sasa wameshindwa kutii maagizo na goli la kwanza imepatikana hivyo. Umeanza kona, mtu kaenda ize, kaukanyaga mpira, counter attack wamepiga, wametufunga goli. Na kadhalika katika mazingira ya goli la pili na kuja kama kona imepigwa ndio maana, lakini tuliwaambia katika mipira hiyo tuwe makini kwamba mipira ya kona, mipira ya counter attack, Coast wako vizuri. Sasa wachezaji wetu tuliwapa maagizo hayo hawakufuata. Sina jipi la kusema, ni vitu ambavyo vimetokea, basi tunaenda kufanya kazi katika michezo inayokuja.
Lakini kubwa niseme ni wasifu wale vijana tuliwaambia kabisa. Azam wana possess mpira kwenye midfield muda mrefu sana. Na wakija wanakuja wengi including fullbacks wao. So once tukipata sisi tutumie counter attack. Kwa hiyo nini cha kufanya? Kama itakwenda kushoto basi hakikisha Ayubu unawahi kulia. Na kama itakuja itapiga counter attack kwa kulia hakikisha kwamba Isa Abushehe unawahi kushoto. Tumefanya vile, imepigwa pasi kwa Abushehe, amepiga cross once, amepiga na amemaliza kama vilivyoelekezana. Ni vijana ambao kwa kweli siwezi kuwasifu sana, lakini wanakuja vizuri. Naamini kabisa mpaka mwishoni mwa season watakuwa wako vizuri zaidi.
Ni makocha hayo wakizungumzia yale ambayo waliwafundisha wachezaji wao, lakini hebu tujikumbushe magoli katika mchezo huo yaliingia kwa staili gani?
Kwenda kuacha mpira pale, kwenda kucheza Shaban Idi, kwenda kuteleza. Haya, hii kama counter attacks kwa Coastal Union. Kawekewa ile Isa, kainyinyiza katika lango, nafasi yake ndani, bao la kwanza kwa Coastal Union. Bao nzuri sana kwenda kuweka kambani. Shaban Idi akaugusa tu kidogo. Isa akatoa ile cross. Kosa kosa zilikuwa nyingi kwenye lango la Azam Football Club. Angalia hii. Coastal Union. Kona imewekwa ndani, imefika nafasi nyingine, anaweka kambani. Ha! Ha! Tazama kona ambayo ilikuwa kuchongwa. Hakucheza wale walinzi. Hakuwa na unasema hata ile nafasi ya kujitetea tu. Kona anakwenda kuchonga Azam Football Club. Kwenda kuondosha pilo. Nafasi anaweka kambani.
Aubrey Chola Chirwa kona ile ya Nicholas Wadada wa Kiro kwenda kurejesha mwenye golini, mpira ukawekwa kambani.
Baada ya kuwa na msimu bora mwaka uliopita, timu ya watoto wa mjini KMC nao wamejikuta wakikabiliana na hali ngumu baada ya kukubali kichapo kutoka kwa Polisi Tanzania. Katika mchezo huo ulioanza saa 8 mchana uwanja wa Uhuru, KMC walipigana kutoka nyuma kwenye mabao mawili na kusawazisha kabla ya kufungwa goli la tatu lililowavunja nguvu kabisa. Hebu tujikumbushe.
Idi Mobi shashuti mbali kwenda kucheza na Himana, weka ndani, bao la kwanza kwa Polisi Tanzania. Alikuwa anakuachia shuti Idi Mobi Mfaume. Basil Kaheza Bonaventure alikuwa na kutokea na kuweka kambani na kuwatanguliza Polisi kwa bao la kwanza. Baraka Gamba Majogoro na kwa shuti pale kuna kucheza mpira unakwenda kambani. Bao la pili kwa Polisi. Mateo Anton Simon anaiandikia Polisi bao la pili. Tazama mpira ulikuwa na kucheza ule na mlinda mlango. Na kwa nafasi sasa kwa KMC kuna kucheza mlinda mlango. Mwamuzi anasema nini? Ni mkwaju penalty. Anaweka kambani, mpira umepita. Wanakwenda kupata bao la kwanza KMC. Imewekwa sasa kwa Ali Ramadhan, nafasi nyingine kwa KMC. Anaweka kambani, bao la pili. Wanakwenda kusawazisha 2-2. Hassan Kabunda alikwenda kwa kasi kweli kweli. Mabao ni mawili kwa KMC, mawili kwa Polisi. Kutangulia si kufika.
Na huko Shinyanga, wenyeji Mwadui FC wameshindwa kuvuna alama tatu katika uwanja wao wa nyumbani na kulazimishwa sare ya goli 1-1 dhidi ya Namungo FC.
Manyana anaweka pembeni huku kwa Bigirimana Blaise. Bigirimana anakunja mtu ndani ya boksi. Nafasi ile kwa Namungo, anaweka ndani ya nyavu, goli maridadi kabisa lile. Wamepasiana wenyewe kwa wenyewe. Bigirimana Blaise raia wa Burundi akampa raia mwenzake wa Burundi Nzigamasabo Steven, akaweka ndani ya nyavu. Simdamu Gerard anaichopu ndani huku, nafasi ile anasawazisha Mwadui. Rafael Aloba pambana pambana kule. Gerard Matias Mdamu piga cross moja matata sana, ikampita goalkeeper akaisukumizia tu kwa kichwa kile. Rafael Aloba, timing nzuri sana ile.
Katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom, timu ya Biashara United imeendeleza wimbi la ushindi kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma baada ya leo hii kuifunga Alliance FC ya Mwanza bao 1-0 katika mchezo uliokuwa na utamu. Augustine Mgendi anakuja na taarifa zaidi.
Katika uwanja huo wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, timu ya Biashara United Mara imefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya Alliance kutoka kule jijini Mwanza. Ilikuwa ni vita kati ya mwalimu na mwanafunzi, ambapo mwaka 2000 mwalimu Francis Baraza alisajiliwa na Yanga, huku kocha msaidizi wa timu ya Yanga akiwa Fred Felix Minziro.
Plani yetu imevurugika kwa maana kwamba najua tumefunga goli ambalo ni jepesi mno, so kidogo lituvuruga kidogo. Kwa hiyo tujaribu kufight, kupambana, tulipata nafasi sasa za kusawazisha goli, basi utulivu wa kwa makini wachezaji wetu, ndio matokeo ndio mchezo. Naenda nyumbani kupambana kuhakikisha kwamba napata pointi 3, nisogea mie juu.
Kwanza tutarudisha shukrani mingi sana kwa mashabiki na vijana wangu, maana ukiangalia mechi imekuwa tough. Ile nilikuwa nasema Alliance ni timu, baadhi ya timu ambayo sijaziona, alafu ukisikia Alliance ni timu kama ni academy, so wana mpira kukaa nao chini, unaona, ndio nimekuwa na uoga kidogo, nikasema hapana, sijawaona, wache nijaribu kuwastadi mwanzo. Ndio kipindi cha kwanza umeona tulikuwa tunavamia sana, wamepata chance mbili ambao wamezipoteza. Ni timu nzuri.
Kwa sasa swala la ushindi kwa timu ya Biashara United Mara katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma limekuwa la kawaida na kuendelea kujikita katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Naam, taarifa hiyo ya Augustine Mgendi inatupa muda wa kupata matangazo, kisha tutarejea kuendelea kuangalia matokeo mengine ya mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Naam, tumerejea ndani ya Mshikemshike Viwanjani, na kama ambavyo nikujuza wakati tunaenda katika matangazo kwamba tutaendelea kupata matokeo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Jahazi la Singida United limeendelea kuzama baada ya hii leo kufungwa bao 1-0 na Ndanda Sports Club ya Mtwara katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom uliochezwa kwenye uwanja wa Liti mjini Singida. Emmanuel Amas ametuandalia taarifa ifuatayo.
Jahazi la timu ya Singida United limeendelea kuzama baada hii leo kukubali kipigo cha bao 1-0 dhidi ya timu ya Ndanda katika mechi kali na ya kusisimua iliyochezwa kwenye dimba la Liti mjini Singida. Bao pekee na la ushindi la timu ya Ndanda limeweka kimya na mwanandinga Vitalis Mayanga katika dakika ya 81 ya mchezo, huku kocha msaidizi wa timu ya Ndanda Wilbert Mweta amesema vijana wake wamecheza kwa ari na kujituma hadi kupata alama tatu kwenye mchezo wa leo.
Niwapongeze wachezaji wangu, wamecheza kwa discipline, tumejituma. Hali ya hewa pia ilikuwa inatusumbua, lakini tumecheza katika nidhamu yetu ambayo tulikuwa tunaelekezana, ametimiza na tumepata nafasi moja tukaitumia vizuri.
Kwa upande wake kocha msaidizi wa timu ya Singida United Mahadhi Zulfikri amesema bahati haikuwa yao hii leo licha ya kupata nafasi nyingi za kufunga, lakini wachezaji wake wameshindwa kutumia nafasi hizo na kufungwa goli hilo moja, hivyo wanaendelea kujipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Tunajaribu kurekebisha yale makosa ambayo yalikuwepo tokea mwanzo, na ndio maana mnaona hata kuna mabadiliko makubwa ambayo yanaongezeka katika timu hii ukiunganisha mechi iliyopita na mechi ya leo. Muunganiko umekuwa mzuri, tatizo letu ni finishing. Ule umaliziaji wetu umekuwa sio makini, kwa sababu tunaendelea kujaribu nani na nani ambaye anaweza kutusaidia pale mbele tuweze kupata matokeo mazuri. Timu haitoshuka daraja. Washabiki wa Singida tunaomba waendelee kutupa support. Tunaomba waendelee kutupa support kwa sababu mpira haujakwisha.
Mimi ni Emmanuel Amasi wa Azam Sports.
Na kule Iringa, mabingwa wa soka nchini Simba Sports Club wameendelea na kuvuna pointi katika michuano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na kuweza kujiweka katika nafasi ya kutaka kurudi back back to back katika ligi hiyo baada ya kuwafunga wenyeji Lipuli kwa goli 1-0. Goli la nahodha John Raphael Bocco ndilo liliweza kuwapa Simba pointi zote tatu kwa siku ya leo.
Zimbwe Jonas, good pass, amtafuta Francis Kahata, anamwekea katika John Bocco in control. Bocco John! Johnny, Johnny! Yes, papa! Team captain, fantastic skipper John Raphael Bocco. Wanaweka bomba limejengwa vizuri. Francis Kahata Nyambura, pasi ya upendo, pasi ice cream ya maziwa. What a pressing! James Samuel, bao maridadi sana la skipper, bao lake la tatu msimu. Wow!
Haikuhitaji muda mrefu kwa Francis Kahata kupaka paka rangi ule mpira. Tachi moja tu John kama anaenda kushoto mwa ulango. Deogratus Munishi Dida anasogea, John anaipeleka engo ya pili. Utulivu mkubwa kabisa, tafsiri sahihi ya
Tukiachana mchezo huo baada ya kupoteza point mbele ya Tanzania Prisons katika mchezo uliopita wa ligi kuu ya Vodacom kutokana na kanuni ya kutotimiza kanuni ya kuwa na gari la wagonjwa kwenye uwanja wa nyumbani. Leo hii Ruvu Shooting imeifunga Mbeya City bao 1-0. Katika mchezo huo uliochezwa uwanja wa Mabatini mkoani Pwani, Ruvu Shooting wakiwa na gari la wagonjwa walipata bao la pekee la ushindi kupitia kwa Fuluzuru Maganga akifunga dakika 48 kwa njia ya penalty baada ya mshambuliaji wa Ruvu Shooting kuangushwa ndani ya eneo la hatari na beki wa Mbeya City. Mara baada ya mchezo huo, makocha wa timu hizo walikuwa na haya ya kusema, tukianza na Mohamed Kijuso, kocha msaidizi wa Mbeya City.
Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu. Unaona timu yangu imesurvive, lakini tumeshindwa kupata matokeo.
Tulianza mechi tukiwa tunajaribu kupata goli la kutangulia, lakini bahati mbaya wenzetu walikuwa makini zaidi kwenye kipindi chote cha kwanza, walitulazimisha muda mwingi kutushambulia kuliko sisi tulivyoshambulia. Lakini kipindi cha pili nadhani hali ya uchovu iliwarudia, tukajikuta sasa tumeweza kwenda kuwashambulia, na kadiri muda ulivyokwenda na ndivyo tulikuwa tunaongeza kufika golini kwao kwa wingi zaidi. Mwishowe tukaweza kupata adhabu ambayo imetusaidia kupata goli moja, na mpaka tunamaliza mchezo tulikuwa tuko mbele kwa goli moja.
Naam, baada ya habari hiyo basi hebu tubadilishe mchezo na tuende kule visiwani Zanzibar ambapo mashindano ya mbio za baiskeli kilomita 90 yamefanyika visiwani Unguja, ambapo Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeomba kuweka mpango mzuri wa kuhakikisha mchezo huo unaendelezwa visiwani Zanzibar. Mashindano hayo yalianzia na kumalizikia Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, yamejumuisha waendesha baiskeli 120 kutoka Zanzibar na Tanzania bara. Mtumwa Saidi anatupa taarifa zaidi.
Yalianzia Nungwi ni mashindano ya baskeli yalianzia Nungwi kuzunguka kijiji cha Matemwe, Kinyasini na kumalizia Nungwi, kila mmoja akiwa na matumaini ya kufanya vyema kwenye mashindano hayo. Mara baada ya kukamilika kwa mashindano haya, wadau wa mchezo huo wakaishauri serikali kutafuta wadhamini ambao watasaidia kuendeleza mchezo huo wa baiskeli hapa nchini.
Changamoto nilizozipata ni usumbufu wa vilima, kwa sababu mimi si msukumaji wa vilima, na kama unavyoona kwetu hii ilivyo, ni nchi ambayo ya tambarare tu. Kwa hiyo mazoezi yangu mimi ilikuwa ni Dimani, Fumba, tambarare tu.
Naomba wanawake wajitokeze kucheza huu mchezo, ni ajira pia.
Mgeni rasmi katika mashindano hayo, Nadir Abdulatif, amesema mchezo wa mbio za baskeli ni vyema ukiendelezwa ili kukuza vipaji na kuwapatia ajira vijana wengi.
Wizara ya Michezo iweze kukaa na wahusika wa national team ya Zanzibar na uongozi mzima waweze kujua changamoto zao vipi na watawasaidia vipi katika masuala ya michezo ya baskeli.
Nia yetu hasa ni kuleta uvutio fulani wa aina tofauti na utalii wa aina tofauti Zanzibar.
Washindi wa mchezo huo wakakabidhiwa zawadi mbalimbali na cheti cha utambulisho kwa kushiriki mashindano hayo. Kutoka Zanzibar, Tumwa Saidi, Azam Sports.
Na upande mwingine, Tanzania inatupa karata yake ya pili ya mashindano ya Umoja wa Nchi za Afrika Kaskazini UNAF Jumapili hii majira ya saa 6 kwa mchana kwa saa za Tunisia, ambazo ni sawa na saa 8 mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Benchi la ufundi la timu ya taifa ya wanawake Tanzania Twiga Stars limepanga kuutumia mchezo huo dhidi ya Algeria kama sehemu ya kujifunza na kupata uzoefu wa kimataifa, huku mpango wake wa kushinda kila mechi ukiwa upo pale pale. Fatma Abdalla Chikawe Kichuna yupo mjini Tunis na anatuandalia taarifa ifuatayo.
La ufundi na baadhi ya wachezaji Tanzania kupitia timu yake wakubwa ya wanawake maarufu Twiga Stars inakutana na Algeria kwa mara ya pili katika kipindi cha miezi mitatu ndani ya mashindano haya ya UNAF. Utofauti ni ngazi ya mashindano na umri, lakini benchi la ufundi na baadhi ya wachezaji wana kumbukumbu ya kufahamiana vyema kufuatia kukutana kwenye mashindano haya ya UNAF chini ya miaka 20 mwezi Disemba mwaka jana, na mchezo baina ya wawili hao kumalizika kwa wenyeji Algeria kushinda mabao 3-0.
Kwetu sisi ni fursa nzuri kwa sababu tunakwenda kukutana na timu ambayo imeshacheza AFCON mara kadhaa na hata AFCON iliyopita ilicheza. Kwa hiyo sisi hatujawahi kucheza AFCON. Kwa vyovyote vile, hali ya kawaida wenzetu wako juu zaidi yetu, na tumekuja hapa kujifunza wenzetu wamewezaje kufika kwenye hizo finali za AFCON mara kwa mara. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwetu sisi ni kujifunza. Tunajifunza kutoka kwa wao kwa vitendo, lakini la pili, pamoja na kujifunza tunashindana kwa sababu hatuwezi kujifunza tu bila kushindana. Kwa hiyo tunajaribu kushindana na watu ambao tayari walishafikia level ya juu na tuweze kupata matokeo mazuri.
They have a good technical skills or formidable skills, and he was
Wana uwezo mzuri sana wa kiufundi na mbinu. Kiukweli nilivutiwa sana na uwezo wao, na ni kweli walikuwa wadogo chini ya miaka 20, lakini nafikiri hata hii timu ya wakubwa itakuwa vivyo hivyo. Hatuna tofauti sana, maana na mimi nina wachezaji wawili tu wanacheza nje. Si unajua hatupo kwenye mapumziko ya FIFA. Tunaye chipukizi mmoja ambaye pia anacheza nje, na waliosalia 17 walikuwepo kwenye mashindano yale ya Algeria. Wao wanacheza ligi za ndani.
Championship in Algeria. They are local players.
Twiga Stars itashuka dimbani kukipiga dhidi ya mabingwa hao wa UNAF chini ya miaka 20 wakiwa na mwanzo mzuri wa msimu huu wa mashindano kutokana na kuwafunga Mauritania mabao 7-0 na kuwa ndio timu pekee iliyopata ushindi mnono mpaka sasa.
Wakati Twiga wakishuka kwa mchezo huo, Tunisia wao watashuka kucheza na Mauritania katika michezo hiyo. Upande mwingine, tunaendelea na simulizi yetu ya safari ya soka ya Mbwana Ali Samatta. Katika sehemu iliyopita, kama unakumbuka, ilikuwa tuliona jinsi ambavyo mchezaji huyo aliangukia mikononi mwa klabu ya Mbagala Market. Leo hii tunaangalia namna ambavyo alipokelewa kwenye timu hiyo na maisha yalivyokuwa. Kama kawaida, msimulizi wetu mkuu ni Jamali Kisongo ambaye ndiye alikuwa mmiliki wa klabu hiyo ambayo Mbayo Muluba, ambaye kocha mkuu wakati huo Ngawina Ramadhani Ngawina ambaye alikuwa kocha msaidizi pamoja na wachezaji wenzake aliowakuta kwenye timu hiyo.
Kwanza ndani ya Mbagala Market ambaye mimi nilikuwa mwalimu wake wa kwanza ndani ya Mbagala Market ambaye mimi nilikuwa
Naam, ni kuombe radhi mtazamaji ambao ulikuwa tayari unataka kuisikiliza kwa ukubwa stori hiyo, lakini kwamba kutokana na sababu za kiufundi hatutaweza kuwa na stori hiyo, tutaendelea nayo siku nyingine. Basi kwa niaba ya wote ambao wamewezesha Mshike Mshike Viwanjani kuwa katika muda huu na wote wa Azam TV, endelea kuangalia vile ambavyo vinaendelea ndani ya Azam TV. Nikutakie usiku mwema.